Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Bwana Binamu, karibu sana ndugu yetu.
Asante sana kaka, mambo yanasogea.
Mambo yanakwenda. Habari ya Dar es Salaam?
Wanasema kama lilivyo jina lake, Dar es Salaam iko salama.
Dar es Salaam iko salama.
Naam.
Bwana, nimefurahi sana kuungana na wewe tena leo tuzungumze mambo kadhaa. Kabla sijafika kwenye siasa, mimi ni miongoni mwa watu ambao navutiwa. Nilikuwa nawaambia watu jana kwamba navutiwa na maisha yako nje ya siasa kwenye mitandao, hususan wewe na mwenzako nyumbani.
Yeah. Naam.
Nilikuwa nawaambia watu, huwa napenda sana nikiona mtu na mwenzake nyumbani wanaishi wanataniana kwenye mitandao, yani maisha yanakwenda.
Na wewe ni mwanandoa mpya.
Mimi ni mwanandoa mpya, najifunza.
Kwa ujifunze kwa wakongwe ambao tuna taasisi za ndoa.
Mmefanikiwaje?
And we live young. Sifa ya kwanza, nasikia sifa ya kwanza, msiitane majina mengine zaidi ya majina yenu mliozoeana wakati mnachumbiana.
Tunaishi
Yaani si kama kwa sababu Mungu amebariki mmepata mtoto ukaanza mama fulani, just call her her name.
moja ya mbinu hizo, mama fulani mlivyokuwa mnaanza.
Mimi leo namuita Hawa, naye ananiita Ali.
Hawa
Haijawahi kubadilika kwa sababu nakumbuka our early days, namuona at her earlyhood na forever nitamuona vile vile.
Pale pale kwenye ameshafanikiwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi kama wewe.
Hapana, ni mbunge wa Chadema mpaka sasa, ila atajiunga na CCM.
Atajiunga na CCM.
Yes,
Hiyo ni garanti umeithibitisha kwamba
of course. Yeah, sasa inakuwa kuna ubishani bro. Eh? Atajiunga na Chama cha Mapinduzi baada ya bunge hili.
baada ya bunge hili ataondoka kule.
Kwa hiyo atakuwa ni miongoni mwa wagombea watakaogombea jimbo la Tabora mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kuomba ridhaa ya wana CCM kuongoza jimbo lile.
Sawa sawa. Huo ni ushawishi wako au ni yeye huko aliko kutokuona direction tena?
Yote na yote ni majibu. Nimeshawishi, vinahusika, wamepoteza mwelekeo, vinahusika, kazi nzuri ya Daktari Samia imehusika.
Imehusika, vyote vimechangia matatu.
Kwa mambo matatu. Yes.
Bwana, karibu sana Dar es Salaam. Sasa hivi ndio tunaelekea elekea kwenye uchaguzi. Wewe ni mwenezi kwa mkoa huu, tuanzie hapa hapa kwako.
Ndio.
Ukiambiwa uzitafsiri ama uzizungumze siasa za Dar es Salaam kwa sasa, umekaa hapo, umefanya kazi, umeziangalia, upepo wake, wewe kama mwenezi unazionaje?
Ndio.
Zipo kwenye eneo gani?
Siasa za Dar es Salaam zilielemea sana. Ushindani mkubwa ulikuwa ni baina ya Chama cha Mapinduzi na CUF wakati fulani. Na nakumbuka chaguzi za 2014 za serikali za mitaa, angalau CUF walikuwa na viti vingi kuliko Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana kwenye siasa za upinzani CUF walidominate. Na mpaka leo bado kuna maeneo ambayo CUF wapo. Hili ni jambo ambalo wakati mwingine mtu anaweza asilielewe, lakini ukiwa kwenye field unaelewa. Maeneo ya Makumbusho, kata ya Makumbusho wilaya ya Kinondoni, maeneo ya Kisiwani CUF ni wengi sana. Maeneo ya Tandale CUF wapo. Maeneo ya Temeke kuna CUF wengi tu. Yaani kuna maeneo ambao wamejiwekeza. Of course baadaye ndo wametano wanakuwa wengine ni ACT, lakini kule Tandika hata kuna mtaa wamechukua mtaa mzima ACT na wajumbe wote, of course they turn to from CUF to hivyo.
Sawa sawa.
Kwa wapo, unaona ya.
Sawa sawa.
Ndugu zangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wapo, unawaona wapo maeneo ya Ukonga na Segerea wana exist, unawaona Kibamba wanakukuruka, Ubungo kidogo na pia wana maeneo wanakuwepo, ana bit Kinondoni, a bit Kinondoni ya.
Kinondoni.
Kwa angalau siasa za upinzani wapo na wanafanya vizuri kwa maana ya kuonyesha kwamba bado wanapumua.
Bado wapo. Wanawatisha.
Hapana.
Hawana nguvu ya ku
Sasa ndugu yangu kabisa, unahakika huu mbwa hata meno hana, unamwogopa nini?
Jino moja hana mbwa, afu unamwogopa. Hawatutishi kwa kweli.
Yes, huu ni mwaka wa uchaguzi.
Naam.
Na kazi kubwa ya makatibu wa uenezi ni kuelezea sera za chama na kuelezea mafanikio ya chama
Ndio. Naam. Naam.
Kukieneza chama.
na kukieneza chama.
Good, sawa sawa.
Mnapoenda kwenye field huko mnafikia wananchi wanaelewa
Of course.
na kwa kiwango gani?
Kikubwa kabisa. Kwa sababu tunazungumza visible changes. Sio tunaongea nadharia. Visible changes that everyone will believe on that.
Changes.
Kwa sababu anaona visible. Na tumezungumza hata kwa wabunge wangu wengi, nawaambia tutataka visual collaboration ya utekelezaji wa ilani. Yaani unawasha pale alafu tuambie tumefanya, tunaona hapa. Tulishughulika na barabara fulani, tukashughulika na mifereji, tukashughulika na mikopo, tukafanya kwenye afya, elimu kadhaa wa kadhaa. Tunaona. Juzi tumeona pia kwa Mheshimiwa Zungu. Diamond Jubilee, screen kubwa kabisa karibu ya 20 nini pale. Anaonyesha pale nini ambacho tumefanya. Tulikwenda kwa Profesa Kitila, the same. Tumekwenda ilikuwa wakati kabla hajafariki ndugu lile, do the same. Visual. Narudia visual. Lakini hata idara ya uenezi tunatengeneza summary ya utekelezaji wa ilani visual. Hatutazungumza kwa sababu yaliyofanyika yapo.
Sawa sawa.
Tukiwaambia watu tunazungumzia miundombinu, tutawaonyesha. Na kwa mara ya kwanza wote tutakuwa mashahidi. Jiji la Dar es Salaam, kila mkazi wa Dar es Salaam ataguswa na miundombinu ya mwendokasi katika mkoa wa Dar es Salaam. Hakuna mahali barabara ya mwendokasi haifiki. Kama unavyoona namna ambavyo barabara zimetifuliwa, ina maana baada ya muda zikikaa sawa sawa, wewe kuja kazini kwako utakuwa unahitaji kuendesha gari lako kwa sababu ya mbwembwe tu, lakini unaweza kutoka ukapanda basi na ukaondoka.
Mkondo.
Zaidi ya mabasi 7,000 yanatarajiwa kutumika kwa ajili ya kukamilisha mradi wa DART katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kuna ushauri wa kwamba kutakuwa kuna ubia, kwa maana angalau kutakuwa kuna mabasi binafsi kutoka kwa ubia, lakini chini ya uangalizi wa DART na UDART. Jambo kubwa na bora kabisa. Lakini tunazungumzia usafiri, uharaka wa usafiri wa treni ya mwendokasi.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho tunaonyesha, hatupigi bla bla kwamba sasa hivi safari za Dodoma, Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro sio hadithi. Yaani sasa hivi unaondoka hapa, unafanya kazi zako Dodoma, jioni umerejea nyumbani kwako, life goes on.
Mnafikiri kwenye maendeleo hayo yote
Umetosheka? Au niendelee kukunguta vitu?
kwa mifano hiyo inatosha.
Nasema tu
Unafikiri mifukoni kwa watu kuna akisi hayo ambayo yanaonekana ya miradi?
of course sera nzuri za uwekezaji, uwanja wa uwekezaji umenyooka, mahusiano yetu na majirani yamekaa sawa sawa na mataifa ya mbali, biashara zinafanyika, the trader on trade. Tizama leo the hub of uchumi wa Dar es Salaam na Tanzania, Kariakoo, maisha yanakwenda, watu wanafanya biashara. Tunajenga kituo kikubwa cha uwekezaji. Halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa kushirikiana na serikali ya China wanajenga one stop kubwa sana pale ilipokuwa Ubungo Terminal zamani, kituo kikubwa cha uwekezaji. Sasa hivi you don't have to go to China kununua bidhaa, unakwenda Ubungo unaagiza at the price of China, unapata pale. Kituo kikubwa kabisa kinakaribia kukamilika pale. Lakini umeona soko la Kariakoo baada ya ajali ya moto limeboreshwa, limekuwa kubwa. Kuna jengo jipya limejengwa pale na linafunguliwa mwezi huu wa 5. Unaona. Lakini everywhere ukitaka kujua tafsiri ya uchumi wetu, tazama kila mahali biashara mpya zinafunguliwa, yadi za magari zinaongezeka na mambo kama hayo yanafanyika. Tafsiri ya kawaida inaonyesha namna hiyo.
Mtu ambaye anaibuka anasema sawa, miradi mingi lakini mifukoni sisi hatuna hela.
Fanya kazi,
Ndio njia pekee.
chapa mzigo.
Maendeleo ya kiuchumi yaakisi mifuko ya watu mfukoni.
Sasa of course chapa kazi mzee. Sisi kuna mambo unayaona yanafanyika. Guys, tunaangalia watu wanajenga, watu wananunua magari, watu wanafungua biashara, watu wana sio we huna peke yako, mipango una mipango, una makelele makelele vipi bwana?
Na silaumu.
Wakati wenzako wewe unakunywa safari, tulia.
Unasema zako Nyagi, tulia.
Watu waishi.
Kuna watu wanapiga Moet, kuna watu wanasukuma Martin Rose, kuna watu
Atulie.
wanasukuma Martel. Wewe tulia tu.
Baraga, tuzungumze kuhusiana na uchaguzi na kipindi chenyewe hiki, kila mtu anajiandaa.
Yes sir.
Kuna mtu mmoja juzi akaniambia miongoni mwa mambo ambayo atatikisa pia ni mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi kupata wagombea.
Sure.
Kwa sababu haijaanza kuzungumzwa sana, lakini najua ikianza mtifuano wake utakuwa mkubwa kweli kweli.
Kazi kweli kweli.
Mmejiandaje na hicho kivumbi cha kupata mmoja mmoja kuwawakilisha kwenye nafasi?
Kwanza niipongeze halmashauri kuu ya CCM na kamati kuu kwa busara kubwa ya namna ambavyo mwaka huu tutapata wagombea wetu. Ni mfano wa yale mafuta ya alizeti. Kuna ambao unaona imeandikwa double refined. Kuna mafuta ya alizeti, alafu kuna ambayo imeandikwa double refined. Ukipita alongside barabara ya Dar es Salaam Dodoma, wanauzaga pembeni mafuta ya alizeti, nakumbuka? Yale ukiyanunua, alafu ukienda dukani ukaambia naomba mafuta ya double refined, ukiweka hivi unaweza kuamini sio alizeti. Haya meupe yana rangi vile. Kwa maana yale wengine ukiyachemsha yanaanza kutoa moshi. Nakumbuka mamangu alikuwa anachemsha, anachukua kwanza anachemsha mengi, anajaza kwenye sufuria kubwa, anachemsha kama maji, anatoa moshi, alafu anarudisha kwenye chupa. Chama cha Mapinduzi tuliona msimu uliopita idadi ya wagombea ilikuwa ni kubwa sana katika majimbo. Jimbo moja waligombea wagombea 100 na mpaka na 50, 100, 100.
Kumbuka.
Alafu bahati mbaya wakaenda wote kwenye uchaguzi. Unakuta eti kuna jana kuna mtu alikuwa ananihadisia jana, mimi nilikuwa mgombea nikashika nafasi ya 6, nilipata kura zikanifanya kama mtu wa 6. Okay, ulipata ngapi? Alipata kura 5. Akawa nafasi ya 6. Nikamwambia kweli ulipambana. Lakini maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi wameona kwamba angalau tutaanza kufanya shortlisting to get the best kuelekea kwenye kura za maoni. Kwa baada ya watu kujaza fomu kwa kiwango watakachojaza, hakuna mchakato wote utakaofanyika zaidi ya kwamba uchujaji wa majina kubaki matatu yatakayoingia kwenye uchaguzi wa kura za maoni, ambazo kura za maoni zimebadilishwa mfumo.
Matatu.
Mikutano mikuu imekuwa mikutano mikuu maalum inayoshirikisha mpaka mabalozi pamoja na kamati zao. Kwa balozi ambaye tulikuwa tunaonaga ndio wa mwisho, naye ni bosi kwenye kikao fulani ambacho ana wajumbe 4 chini yake. Maana yake mgombea wetu wa CCM mosi atapitishwa kwenye chujio ambalo balozi wa nyumba kumi na wajumbe wake 4 wameridhia. Huyo ni mgombea wa ubunge ama udiwani. Alafu atakwenda kwenye uteuzi wa pili. Kwa wa kwanza ni kufanya shortlisting, ya pili ni kuchuja to get the best. Kwa hiyo tutafanya double refine. Yani titration yetu ni kama tunatengeneza gongo kwa kisasa.
Sawa sawa.
Pombe ya gongo sio? Inachujwa hapa, inachujwa hapa, inachujwa hapa mara tatu.
Nadhani mwanzo ilikuwa haipo hivyo, ilikuwa inawapa baadhi ya watu ambao sio sahihi.
Unajua iko hivi. Anaweza akatoka Bananga huko na fluku zake, au sio? Ukashangaa mmekutana na mgombea ambaye amepiga mpira katikati ya uwanja akafunga. Lakini unakosa even though kuna ambao walikutana na kibano cha chama, walishinda kura za maoni na wakaondolewa, lakini tunatamani safari hii huu mchakato yaani uonyeshe namna ambavyo unajua iko hivi, kwa sababu CCM inajiuguza na kujitibu yenyewe, inajikosoa na kujisaisha yenyewe.
Wakaondolewa, nakumbuka.
Yaani ukitizama na upinzani ulivyo, unaona bado hatuna cha kusoma zaidi ya kujisoma kwenye mihimili yetu wenyewe na mifumo yetu wenyewe. Kwamba mfumo wa jana tuliona hatukuteua sawa sawa, hebu tusogeze hivi. Kwangu mimi ni wakati bora kabisa. Na ikumbukwe namba 1 katika uteuzi ni yule aliyeko kwenye nafasi yake, kama hana matatizo ya kimaadili
Sawa sawa.
na kama angalau utekelezaji wake wa majukumu uliakisi kwa kiwango ambacho kitaridhisha vikao vya uteuzi.
Kitu,
Wa pili ni gender equality.
Sawa sawa.
Kwa nafasi ya kwanza, kwa mfano kama mbunge wa jimbo ni mwanaume, nafasi ya kwanza ataondoka nayo yeye, ya pili itakuwa gender equality. Kwa rundo lote la wagombea waliobaki watatafuta nafasi moja.
Moja.
Kwa hiyo shughuli ipo.
Umezungumza kuhusu maadili. Hiki ni kipindi ambacho pia Najua Chama cha Mapinduzi miongoni mwa vyama ambao vinapiga kelele sana kuhusu masuala ya rushwa kwenye chaguzi na nini.
Ndio.
Mmejiandaje? Kwa sababu ndio kipindi ambacho kwa mtu ambaye hana nia njema anaamua kuanza kupenyeza, kuzungumza na wananchi kwenye njia ambayo sio sahihi, kuzungumza na wajumbe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmejiandaje kudhibiti hali hiyo?
Chama cha Mapinduzi mosi, tumejipambanua kupinga rushwa waziwazi kwenye katiba yetu. Tumepinga rushwa kwenye kanuni zetu za uchaguzi. Tumepinga rushwa hata katika kanuni za uteuzi wa wagombea. Tunapinga rushwa hata kwenye katiba ya nchi. Na tumeshatoa maonyo mengi kwa wanaoanza mbio mapema tena wakakutwa na hizo tuhuma, na zitalead, kuna watu wataondolewa kwa sababu ya matumizi ya hovyo ya fedha. Sawa, eh? Even though the guys are more advanced wanapotaka kufanya haya mambo ya rushwa, maana rushwa ili uithibitishe ni lazima iwe red handed, kwa maana ya mitego ambayo unaiweka, au sio? Kwamba nilitoa, Bananga alitoa, akampa nani?
Akampa nani?
Sababu kuna kutoa, kuna anayepokea. Ni rushwa ya aina gani? Kwa hiyo wana categories zao, lakini tunarudia all in all, suala la kushawishi kwa kutumia fedha, kwa kutoa ahadi labda za kimapenzi whatever na mambo kama hayo, ni vitu ambavyo vitawaondoa watu wengi sana
Kwenye kinyang'anyiro.
Kwenye kinyang'anyiro. Wengi watapoteza sifa. Na hata wale ambao bado wanakimbia mbio sana kwenye majimbo ambayo tayari yana watu, wanafanya makosa.
Majimbo ambayo tayari yana watu.
Yes, kwa maana bado kuna watu wako madarakani so far.
Bado So far, yes, Utaruhusiwa.
Bado imekataa. Mchakato utaruhusiwa rasmi. Na umekubaliwa kwamba itakuwa ni tarehe 29 ya mwezi Juni mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 7 kuchukua na urejeshaji.
Haya bana, tunaye Ali Bananga, Ali Bina Mbananga ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi hapa Dar es Salaam. Tunazungumza naye. Nikukumbushe kuhusiana na Azam TV ambapo huu ni mwezi Aprili na ni wa moto kwelikweli kwenye kuwasha, na wanakuambia kiwashe. Mashabiki wa soka, wapenzi wa tamthilia na kila mpenda burudani, mwezi huu ni wenu. Usikubali kubaki nyuma, lipia mapema Azam TV na ufurahie kila sekunde ya msisimko wako. Tarehe 21 mpaka 27 kuna michuano ya Muungano Cup 2025, shuhudia hiyo. Lakini pia kwenye tamthilia zipo nyingi kweli kweli, kuna Kombolela, Mzani wa Mapenzi, hizo ni Ijumaa hadi Jumapili ndani ya sinema zetu. Lakini pia kuna Tufani, kuna tamthilia ya Kiki ni Jumatatu hadi Alhamis ndani ya sinema zetu. Kuna The Great Seljuks saa 4 usiku ndani ya Azam 2, lakini pia kuna The Good Doctor ndani ya Azam 1, lakini pia kuna Heartless, hii ni tamthilia mpya kabisa ya telenovela ndani ya Azam 1 kuanzia saa 3 usiku. Jiandae kwa msimu wa moto wa burudani, lipia kifurushi chako cha Azam TV leo na uhakikishe hukosi hata sekunde moja ya msisimko huu. Endelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, andika maoni yako hapo, tunarudi hapa kuendelea kuzungumza.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
93.7, 93.7. East Africa Radio, Arusha.
Together tunawakilisha.
This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0
Kampala. Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Kiwashe. Kiwashe. Kiwashe kisimbuzi chako. Kiwashe. Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe. Tunakwambia kiwashe. Yeah. Ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa tukiwashe. Leo tukiwashe. Kiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, Burudani kwa wote.
103.1 East Africa Radio Morogoro.
Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The Interview.
Haya bana, The Interview, sisi tupo hapa tukiendelea kuzungumza na tunazungumza na katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoani Dar es Salaam, Ali Bina Mbananga. Tunapiga na stori nyingi nyingi kweli kweli kuhusiana na siasa. Tumeanza pale 1:30 na tunaendelea kuzungumza naye hapa. Tumezungumza sana kuhusiana na yanayoendelea Dar es Salaam, umetueleza mipango, maendeleo yaliyofikiwa, wananchi wanavyowapokea. Taifa linaelekea kwenye uchaguzi binamu, na mambo ni mengi kweli kweli, kila mtu ana mitazamo, maoni, na wewe pia umefanya hizi siasa muda mrefu sana. Mpaka tulipofikia sasa, unadhani tupo tayari kwa uchaguzi? Watu wote, wadau mbalimbali, kuanzia vyama, serikali, kila mtu kwa nafasi yake.
Naam. Taifa lipo tayari kwa uchaguzi, kwa maana ni mchakato ambao una maandalizi ya muda mrefu. Tunapomaliza uchaguzi mmoja tunajiandaa kwa uchaguzi mwingine.
Uchaguzi mwingine.
Ni sawasawa unajua kabisa kwamba kila Ijumaa tunakwenda msikitini, alafu hujafanya maandalizi ya kujiandaa na Ijumaa inayofuata. Hujashughulika na kanzu yako mapema, umejishangaa Ijumaa imekuibukia, umelalia baa, unaibukia baa, unaanza unashuka, Ijumaa tena ni mchakato ambao una marefu yake, una nafasi, there is a room kujiandaa kuna kila jambo. Midahalo, mijadala mbalimbali ya namna uboreshaji wa uchaguzi imefanyika na mambo yanakwenda vizuri. Tuko sawa sawa kuelekea kwenye uchaguzi.
Kuelekea kwenye uchaguzi. Malalamiko yamekuwa mengi sana. Wapo wanaosema zinahitajika reforms nyingine kwenye sheria na mifumo ya uchaguzi ili waingie kwenye uchaguzi. Zilifanyika, tunakumbuka, na baadhi zikapitishwa bungeni, kila kitu kikawa sawa. Unadhani bado kunahitajika mjadala wa namna hiyo kuelekea kwenye uchaguzi? Reforms.
Unajua changamoto inayokuja kwenye neno reform, it's how limekupitia. Nashukuru umesema mabadiliko yalifanyika yaliyodaiwa. Mengi yalifanyika. Changamoto inakuja yamefanyikaje? Yaani kuna mwingine anaona not on my favor. Unataka ibadilike 100% on your basis. Hii ndio changamoto mahali inakuwepo. Mabadiliko yamefanyika. Tunaenda kwenye uchaguzi huu tukiwa tofauti na uchaguzi mwingine wowote. Kwa hiyo tunaposema no reforms, reforms have been done. Kinachoonekana tu hayajakufurahisha kwa kiwango ambacho unatamani ya kufurahisha. Na hilo ni ngumu sana. Kuna vyama vingi 19. Unawezaje kufurahisha kila mtu? Si sawa eh? Lakini angalau tungekiri kwamba kuna ambacho kimefanyika. Lakini kwa sababu hatutaki kukiri, wacha tuwakumbushe, tuwaambiane. Au sio?
Sawa sawa.
Tukumbushane, tuambiane kwamba haya mambo yamefanyika. Utaratibu wa kubadili jina kutoka tume ya uchaguzi kwenda tume huru, lakini not only the name, lakini even the composition na chemistry ya tume imebadilika. Sasa kuna malalamiko, nilikuwa nasikia juzi kwamba alikuwepo mzee Mapuri, mzee Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi mstaafu wa CCM, ni mjumbe miongoni mwa wajumbe wa tume.
Basi hizi ni mjumbe wa tume huru.
Ni kama vile unapozungumza katika michezo kwenye nchi yetu, eh? Alafu ukasema kwamba kuna mwanamichezo ndani mmoja Tanzania hii sio Simba au sio Yanga. Yaani anakwambia mimi ni neutral, alafu unasema unakubali kama ni mtu ni neutral. Kwa namna ilivyo, huwezi kuwaepuka wanasiasa kwenye nafasi mbalimbali ambao walikuwa na wako hadharani ama walikuwa kwenye
Malalamiko yao, wanaamini wanasiasa hawa ambao mnasema wengi wanatoka kwenye mlengo mmoja, ndio malalamiko yao.
Walikuwepo bwana. Problem ni kwamba hivi unaweza unamhukumu mtu. Kuna watu wengine walikuwa wakimya, tuko wote hapa tunazungumza as brothers, eh? Kuna watu walikuwa ni wakimya, lakini moyoni walikuwa unawaona kabisa ambavyo ni watu wanaweza kuresist mambo. Sio, unaelewa? Kuna watu yani kajaza kifua lakini mtulivu sana, lakini akizungumza bwana kumbe kwa kiwango hichi. Sasa Inawezekana Mapuri kwa sababu aliwahi kuwa katibu mwenezi. Kwa mfano leo ile kamati kuna mtu aliwahi kuhudumu, kwa mfano nasema alikuwa ameshahudumu serikalini akatoka akaenda kama mpinzani. Haya, huyu unamfanyaje sasa? Na wako wengi. Alikuwa mpinzani akawa hivi, yani ameshika nafasi kubwa kubwa serikalini, ameshika nafasi kubwa kubwa upinzani, alafu sasa hivi ni mstaafu au whatever. Hoja iliyopo, tunafuata sheria, tunafuata utaratibu tuliojiwekea. Mimi nadhani tuende kwenye hilo la kwamba utaratibu tuliojiwekea unafuatwa. Kumpata Mtanzania neutral kwa kiwango unachokitamani ni ngumu, kwa sababu wote we are just living kwenye maisha haya ya kisiasa, ya siasa hizi hizi, kwenye mazingira haya haya tu, sio? Mwingine anaweza akawa tangu uhuru hajawahi kuonekana kama ni mwanachama chama chochote, lakini so far tu alikuwepo wakati wa mfumo wa vyama vingi, unamcrown huyu utakuwa CCM huyu. Hisia zimekuwa ni nyingi. Mimi ninachodhani taratibu zilizowekwa katika tume ya uchaguzi, ule utaratibu wao wa kikazi, ufanyaji wao kazi kwa mujibu wa haki walizojiandikia, hilo ndio linaweza kuwa. Anaweza akawa mwana CCM kabisa, kaja na nguo zake za kijani, sawa, lakini bado akasimamia utaratibu wake. Anaweza kaja ndugu yetu ana nguo za zambarau whatever. Tusije tukafika mahali tukahukumiana kwa sababu ya rangi za nguo zetu.
Za nguo zetu.
Bado nadhani bado taifa letu ni moja, bado there is a room ya kuzungumza. Tena mimi naona Mheshimiwa Rais ameweka busara kubwa kwenye kuzungumza. Tunaweza tumia flow ya kuzungumza na still tukafika kwenye mambo mazuri tu ambao wote tukadhani anaweza kuwa na furaha kwetu sote.
Ukivuta picha uchaguzi mkuu bila Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama hawatashiriki uchaguzi,
Hawatashiriki kama vipi? Na washiriki kama na wameshasema washiriki. Hakuna cha kama hapa, hawapo.
Hawapo.
Na katika
Mmejiandaa uchaguzi bila Chadema?
Sio tumejiandaa bila Chadema, tunafanya uchaguzi na waliokuwepo. Na Chadema sio mara ya kwanza, eh? Tuelewe, sio mara ya kwanza bila wao, kwa
Ngoja ngoja, mnafanya uchaguzi kwa waliokuwepo.
kwa hiyo kwanza mnafanya uchaguzi na waliokuwepo.
waliokuwepo. Ngoja twende vizuri, tufanye uchaguzi na waliokuwepo.
Hoja msingi hapo tuendelea kwanza. Hapo umefika.
Ngoja nakukumbusha tu uchaguzi wa 2000 na 2000 sio 2000 na kitu gani, hawakushiriki pia. Wameshaacha, hawajashiriki chaguzi hizi, na chama chao kilishiriki uchaguzi. Hawakushiriki lakini walishiriki in one way round, mpaka anakuja anagombea Freeman 2005.
Tano.
Unakumbuka eh? Chaguzi ya 95 hawakushiriki, ya 2000 hawakushiriki, wakashiriki tena wakaona nakumbuka mwenyekiti Freeman alikuwa akisema wazee wakaona hii itakuja kusababisha chama kije kipoteze mwelekeo. Kuto kushiriki kwa nafasi ya urais kwa nafasi mara mbili mfululizo kuna doubt. Kwa hiyo tumezoea, wanaweza wasishiriki.
Okay, hapo hapo kwanza ni kwamba demokrasia ni dhana ambayo inahusisha ushindani.
Sawa.
Na ili demokrasia ikue tunahitaji ushindani wa vyama kwenye mizania sawa.
Sawa. Sawa.
Hofu ya wadau wengi ni kwamba uchaguzi mwaka huu unaweza ukapoteza wafuatiliaji. Sasa mwisho wa siku sasa demokrasia yetu kama kurudi nyuma. Nyinyi kama chama mnaionaje?
Nasema hivi, kwanza chama cha upinzani kinachoongoza kwa viti vingi bungeni kinashiriki. Sijui unanielewa? Naeleweka vizuri eh?
Nakuelewa.
Chama cha ACT Wazalendo kipo. Chama kingine cha CUF chenye wabunge kipo. Sawa eh? Maana yangu ni kwamba nataka kwanza, kama alivyosema katibu mkuu wetu, ni haki ya yeyote kushiriki ama kutokushiriki uchaguzi, na sio vyema kumlazimisha yoyote kushiriki uchaguzi kama hajisikii hamu ya kushiriki. Tunaheshimu maamuzi yao, tunawatakia kila laheri, tunawaomba kama haki ya kuchaguliwa hawajaipenda wachague, washiriki kwenye kuchagua, na ikiwapendeza kushiriki kwenye kuchagua basi ni vyema sana wakakipigia kura Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba, tunawaomba.
Mnafikiri mtapata upinzani ule ule kwenye vyama ambavyo umevitaja, ACT, CUF, NLD?
Hata wangekuwepo wanamshindana nani? Tuzungumze, nataka tuzungumze kwenye muktadha wa wanasiasa bila kujali vyama. Hali yao walikuwa wanashindana na nani? Kwa hali yao waliokuwa nayo, dhauful hali taaban wa shaban, wamechoka kabisa.
Lakini unasema Wanasema kuna kwa tume huru, ikiwepo tume huru.
Bana we sikiliza bana we, tuambiane ukweli. Yani mpaka sasa ndani mwao sebule haijatulia. Mara TV iko huko, kurudi imeshua mlango huko, kwa sababu wako wamoja, wewe namna gani? Yani hao tutashiriki uchaguzi, wengine hapana. Mimi nakwambia hivi, wangesaini kale karatasi kao pale, ile sheria zile, ile ya maadili, ungeshangaa kizaazaa ambacho kingetokea mji huu.
Ya maadili.
Na kuhakikishia hivi, wa makatibu wa wilaya wa chama chao, mimi si washikaji zangu, wangesaini kwa kiwango ambacho msingeamini kabisa.
Haya bwana, tutakuja kuendelea kuzungumza na ndugu yetu Ali Bina Mbananga, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Hakuna kushindana hapa.
Tupo naye hapa, tutakuja kuhitimisha naye tukirejea baada ya news update. Mimi naitwa Exaudi Mtema. Maoni yako endelea kutuandikia kwenye ukurasa wetu wa YouTube pamoja na ukurasa wetu wa Instagram. Nimewaona wengi kweli kweli mnatuandikia kule.